Kichaa. Pilipili kichaa ambayo kuna watu wengine wana, si kuna ambao wasijua, lakini watu wengi wanaifahamu pilipili kichaa, wale ambao wameishi kwa muda kidogo na au wameishi pembezoni mwa hapa mjini. Sasa kuna watu wengine ambao wako mjini hapa hata kisamvu hawakijui, na kuna watu wengine hata tembele hawajui. Kuna mtu mmoja alinichekesha, aliniambia kwamba unazungumzia eti tembele inatokana na mti gani? Yaani kuna mtu ajui hata tembele inatokana na kitu gani. Na hapa napoongea inawezekana kuna wengine hawajui tembele inatokana na mmea upi. Labda tu kuambia kwamba pilipili kichaa ni moja ya pilipili ambazo ina sifa kubwa ya ukali. Ziko ndogo ndogo tu. Na mara nyingi zamani tulikuwa tunatoa kwamba nyoka akiingia ndani ya nyumba, tunachukua ile pilipili tunachoma jikoni, ule nyoka lazima atoke. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Lakini sifa ya pili, pilipili kichaa inasaidia pia kutibu mafua. Yaani kama una mafua yamebana ile mpaka sauti inakauka, ukipiga ile pilipili kichaa mwanangu, yani asubuhi mzima. Hiyo ni sifa ya pili. Lakini pilipili kichaa inasaidia sana watu wenye magonjwa ya athma. Yaani tunazungumzia wenye magonjwa ya pumu, lakini unafanyeje kwenye upande wa majani yake? Lakini pilipili kichaa pia inasaidia kuondoa mikosi, kuondoa vifungo, hata wale ambao wana changamoto ya maisha, yani wana changamoto ya maisha, na inasaidia hata kwa watu ambao wanasumbuliwa sana na kesi nyingi nyingi. Unajua kuna mtu mwingine anaishi kesi hazimwishi, kama unavyoona madeni. Kuna watu wanaishi hapa anadaiwa kila kona, yani wanadaiwa huyu, yani mpaka unajihisi wewe mwenyewe mwili mzima umejaa madeni. Sasa kuna wengine huwa wanazingirwa na kesi, yani unakuwa na kesi kila kukicha. Sasa pilipili kichaa majani yake, mizizi yake pamoja na ule mti wake inasaidia kwenda kuzuia kuongezeka kwa kesi na kuondoa kesi zilizopo. Yaani kuondoa kesi zilizopo manake vipi? Kuna watu wataachana na wewe kukushtaki. Kuna watu watapuuza kuto kukufuatilia vile ambavyo unavyovifanya. Sasa unafanyeje? Kuna namna ambavyo unaweza ukafanya. Sasa pilipili kichaa ni sehemu ya vizimba vya kutumia ili kuweza kuondoa misongamano ambayo wewe inakusumbua. Tukija kwenye upande wa madeni, tukija kwenye upande wa hizi kesi, lakini pia kuzungumziwa vibaya. Kuna namna ambavyo tukiandaa pilipili kichaa, tunachukua na mizizi ya mbaazi, tunatengeneza, tunaondoa minong'ono ama kusemwa vibaya. Kuna watu wengine wanadhamiria kufanya kitu, akizungumza tu hicho kitu hawezi kukifanya tena. Sasa cha ajabu kitu inakuwa ni nini? Unajua unapoongea mambo yako ambayo unataka kuyafanya, sio kila mtu anafurahiwa. Sasa ile chuki tu inaweza ikaharibu mipango yako ambayo unategemea kuifanya. Sasa kuna chuki zingine zinaweza unaweza ukazineutralize kutokana na mmea huu. Yaani maana yake kwamba kama unavyoona vile kuna pete ziko za aina nyingi, kuna baadhi ya pete wanaita Hakiki Suleiman, ambaye hii ukivaa jambo lako ukilipangia lazima likamilike. Sasa hii nimeingiza tu, ni sehemu ya mazungumzo, lakini tunazungumzia hii pilipili kichaa, tunazungumzia pamoja na tukichanganya na huu mzizi wa mbaazi. Sasa unaandaa vipi? Unaandaje? Hii sasa inabidi ufanye juhudi tuweze kuonana, ama nipigie tuweze kuongea vizuri, tujue tunakusaidieje. Unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya mkononi, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikuhakikishia kwamba mimi ndio mtaalamu wa tiba mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikushukuru kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.